Karibu katika historia ya mtakatifu wa leo. Leo ni Machi 20. Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Cuthbert, askofu. Cuthbert alizaliwa Northumbria. Hii ipo katika nchi ya Uingereza mwaka 635. Na katika utoto wake alilelewa na mama mmoja mjane, Kenswith, ambaye alimwangalia kama mama yake mzazi. Alipokuwa kijana, siku moja alipokuwa akichunga kondoo milimani, alitokewa na Mtakatifu Aidan. Akatamani wito wa utawa, akaingia utawa katika monasteri ya Benediktini. Akiwa utawani alijulikana kwa akili zake nyingi na utakatifu wake uliothibitishwa kwa uwezo wake wa kutenda miujiza. Akiwa utawani, nchi yote ilikumbwa na ugonjwa wa tauni ya manjano. Watu waliogopa sana kuambukizwa ugonjwa huo, wakaanza kuvaa hirizi za kuwakinga na ugonjwa huo. Cuthbert akaanza kufanya juhudi kubwa za kimisionari ili kupinga imani hiyo ya kipagani. Akasafiri huku na huko milimani na mabondeni, pengine juu ya farasi, pengine kwa miguu, na alipendelea zaidi kwenda kwenye vitongoji vya mbali ambako wenyeji walikuwa wakifikia kwa bahati tu na mapadre wakihubiri Injili. Cuthbert alitembelea nyumba kwa nyumba akifundisha watu kwa lugha yao wenyewe. Aliwasaidia kiroho na kimwili, maana alikuwa na karama ya kuponya wagonjwa. Alichaguliwa mkuu wa nyumba ya Lindisfarne, ambapo alifanya mabadiliko makubwa katika nyumba hiyo, hasa akiondoa desturi za zamani za kutafsiri kanuni ya maisha ya kitawa iendane na wakati. Baada ya kumaliza muda wa uongozi wake wa miaka 9, alikaa katika kisiwa kidogo kama mkaa pweke. Baada ya hapo alichaguliwa kuwa askofu wa Lindisfarne na kufanya utume kwa mafanikio makubwa, hasa katika kuinua imani ya waumini. Lakini baada ya mwaka mmoja tu alijiuzuru akidai muda wake wa kufa umekaribia. Katika kipindi cha miaka miwili alipokuwa askofu, aliendelea kuwa mtu yule yule kama zamani. Alihubiri, akafundisha na kugawa sadaka kwa maskini. Alipozuru monasteri moja wakati wa kuondoka, aliulizwa na monaki mmoja, "Baba Askofu, hebu tuambie tukutazamie kurudi kwetu lini tena?" Mtakatifu Cuthbert akajibu, "Mtakaporudisha maiti yangu hapa ndipo nitakaporudi." Baadaye kidogo alifariki dunia tarehe 2 mwezi wa Machi mwaka 687, na maiti yake ilizikwa katika monasteri hiyo hiyo. Lakini baadaye mwili wake ulihamishiwa katika kanisa la Durham nchini Uingereza. Na hiyo ndiyo historia ya mtakatifu wa leo. Machi 20, Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Cuthbert, askofu. Mtakatifu Cuthbert askofu, utuombee.